Mi nataka kusema hivi, kwa majina naitwa Captain Lawrence, kwa wale ambayo wanijui. Nataka kusema hivi, saa zingine tunaweza kuwa tuko katika opposition, na tafadhali tusitumie maneno zingine ama lugha zingine inaweza onekana haileti respect katika uongozi. So tukikuja hapa, tafadhali usitukane rais. Kama Rigathi anaweza tusi rais, acha Rigathi na rais watusiane huko, lakini mimi na wewe tafadhali tusitukane rais. We must have a society that is responsible, a society yenye inajua kuchukua responsibility, sio responsibility, si a society yenye iko tu na uasi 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 uasi, una oppose hata vitu zingine ambazo zinaweza kutusaidia. Nimemaliza hiyo. Nikiongea katika mambo ya mafuta, mambo ya mafuta, kuna wale ambao wamekuja hapa wakasema ati Uganda mafuta yao ni cheap kutushinda na yetu na yao inapita hapa Kenya. Ni ukweli hiyo, ni ukweli, si wewe sijakata ni nini shida, ni ukweli. Na pia ujue currency yetu ni kubwa kushinda ya Uganda, na pia venye mafuta ni ngumu kwetu hapa, hata ya Uganda pia hiyo yao ni ngumu. Hiyo yao yenye mnaona ni cheap kwenu, kwao ni ngumu, ni expensive kwao, wanalia. Yes, wanalia. Hata Tanzania hiyo yao wanalia. Saa hii uniambie East Africa hapa country yenye haijaongeza mafuta, kila country imeongeza mafuta. Kuna vitu zingine tunaweza chapa President William Samoei Ruto, lakini kwa hii ya mafuta tafadhali achaneni na rais. Uhuru aliacha mafuta ikiwa 189 and by that alikuwa amesubsidize mafuta at 189. Yes, at 189 alikuwa amesubsidize mafuta. Sahii Ruto, yes, sahii Ruto hata ameongeza sahii ni 197, mnaanza kulalamika. Kwa nini mnalalamika na it is only for some 3 months? Yes, ni some 3 months. Acha hii vita iishe. Na mnajua wakati wa Uhuru, wakati alihype mafuta, wakati walihype mafuta ilikuwa vita ya Iran nini Ukraine na Russia. Hatutoi mafuta yetu Russia, lakini mafuta yetu inatoka Middle East. Saa hii vita iko Russia, haiko Russia, iko huku Middle East. Kila mahali mafuta imepanda, hata wao wenyewe wanauza mafuta, wamepandisha mafuta. Yes, Moi alikuwa ameweka refinery hapa Mombasa. Moi aliweka refinery Mombasa, tulikuwa tunaletanga crude oil. Tunaosha mafuta yetu hapa. Kibaki akiingia kwa power akamalizana nayo. Saa hii mnataka kulilia Ruto. Yes. So tukiongelelea mambo ya mafuta nini, hizi vitu za kuingia, ati kuna mafuta chafu imeingia. Unajua, na mnalilia Wandayi. Kuna watu wengine wamekuja hapa wamechapa Wandayi vibaya sana. Acha niwaambie, KEBS haiko katika idara ya Wandayi. KEBS iko katika idara ya Lee Kinyanjui. Tafadhali mkikuja hapa uliza Lee Kinyanjui hii standard ya hiyo mafuta ambayo iliingia aje? Kwa sababu yeye ndiye ako kwa trade ministry, yeye iko kwa idara yake. Uliza Lee Kinyanjui. Lazima tuanze kuuliza kusema saa hii mambo ya fuel, magari wamepandisha nini bei. Moi alikuwa anaweka vitu akiongeza tax, huwezi tu ongeza vitu kwa sababu wewe ndo unauza, lazima upea duration. Kibaki akiingia akatoa hiyo policy akasema fanya vitu zako venye unataka, bei vitu zako na bei yako, free market. Saa hii government anaongeza tax, kila mtu anaongeza kivyake, na mnataka kukuja kulilia Ruto hapa.
Acha Ruto president afanye vitu venye yeye pia anafeel anataka kufanya. Kuna programs mingi William Samoei Ruto ameweka, na badala ya sisi kujua sisi zitatusaidia aje, tunaanza kuzioppose. Badala ya kujua affordable housing itatusaidia aje na tunaweza subscribe aje, tunaanza kuoppose hata kujua itatusaidia aje. Maneno ya SHA venye inasaidia na inasaidia Wakenya wengi, hata bila kujua itatusaidia aje, tunaanza kutuoppose. Yes. We umesubscribe. We umesubscribe. We kwenda huko. So nikiendelea na namaliza na mambo ya ODM na UDA, hii mambo ya zoning. Hii zoning ya UDA na ODM. Hii haina shida. Wapigane venye wanataka. Lakini unajua kuna watu wa Nyanza wenye watapatikana katika UDA. So hii haina shida. Sisi hatutaki ODM, sisi tunataka power.
We bwana.
Tunataka power.